VC1 TV, ulipo tupo.
Na sehemu zingine bei tofauti. Jamani, tushakuwa tunauziana tupu kama mafungu ya viazi, tushakuwa tunauziana tupu. Hii laana tena, hii ni laana. Na vijana wasema, oh, ukenda huko poa. Ninunue ng'ombe wa nini wakati maziwa napata? Wewe nao mambo ya maziwa na mke ukaambua ng'ombe, kumbe wewe mifano yako hata haielekei. Ujue mtu kama huyo hatari. Ya wailata laitani lam atakhidhu fulanan khalila, fulana amegeuka wengi. Hawa kina fulani ni wengi, ni jumuiya ya mambo, ni jumuiya izekana vitu. Ikawa mtu hasemi kitu mpaka akamwambie mkewe, hatoi amri mpaka akamwambie bibie, mimi mama kaja, unasemaje? Mama kaja, mwambie leo asije. Una tatizo gani? Leo tu mimi naona kwa joto langu na mimi tulivyo mimi na yeye, mwambie asije leo, mwambie asije. Aje lini? Nitakapotaka mwenyewe joto likishanteremka. Maana kipindi kile alipokuja kaniudhi sana. Mtu anaambiwa mama yake ndo analeta maudhi ndani ya ndoa, alafu anasema he wallah bibi, he wallah, sifanyi tena, nitamweleza mama, nitamuonya. Wewe una uwezo wa kumuonya mama yako kwa sababu ya mkeo? We kijana, we umepewa nini? We una rafiki gani? We umeingiwa na rafiki, rafiki hawa, rafiki matamanio, rafiki matamanio. Unamwona mkeo tu ndio yuko bomba kila kitu. Ya wailata laitani lama atakhidhu fulanan khalila, ole wangu mimi wakati watu washafika kwa Allah tabaraka wa taala, ole wangu nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri baada idh jaani, kwa hakika amenipoteza mimi baada ya kuingia ujumbe wa Allah. Kijana alikuwa anaonekana mzuri, anafanya ibada, kashika marafiki wa ovu. Sasa kijana ameacha ibada, kijana amekuwa anateremsha suruali kwenye makalio, amepata marafiki waovu. Kijana ana suruali kama msumari, amepata marafiki waovu. Kijana ana nywele kama mchicha mwiba, amepata marafiki waovu. Kijana hana marafiki, kaharibiwa. Sasa angalieni marafiki katika mitaa, marafiki walipokuwa wabaya, wanaoharibu. Sikwambii kina dada na mashoga huko, ambao hivi sasa mashoga zao ni wabaya. Wanawake wangapi walikuwa wazuri, wanakwenda madaris, wamekumbana na mashoga, mashoga makeke, mashoga mawenge, mashoga wasiojifahamu. Wake wangapi wametoka kwenye ndoa kwa sababu ya mashoga? Wakifika hodi, shoga kitambaa na kesho kutwa sikukuu, mambo kama haya usiyaache, mwambie shemeji akupe, na kama hajakupa mwenzangu umekula hasara, nakwambia. Halafu ufanye mipango tutoke safari hii, utoke, wache kukaa ndani, tutoke. Na mtu anamwambia mkewe, haya we nenda tu, hakuna matatizo. Sasa kuna marafiki ambao wanachukua wake za watu wakawapeleka kwenye maholi, usiku wa manane ndo wanarudi, wanawake taabani na watoto wamevaa sare kama kunguru wa Pemba. Balaa ilokuweko. Sasa hii ndo hatari. Na mwanamume anatoa pesa ya sare, hana matatizo, anasema sitaki ugomvi na mke wangu mimi. Mwaka wa 20 sijagombana na mke wangu. We mwaka wa 20 hujagombana na mkeo mzima we? Wewe nani wewe? Wakati mpaka nyumbani kwa Bwana Mtume, baada ya kutaka kuweka sawa mambo yaweke uzuri na ndoa wake wema, mpaka zikaja aya, Allah akaingilia kati akamwambia Muhammad, kama wanakuletea matatizo nitaleta wake wengine, nitakupa wake wengine wenye sifa nzuri, wake wa mitume. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo alipokaa sawa, hapo ndo akajulikana kwamba sasa wamekubali kuwa wake wema kwa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwaka 20 hujagombana na mkeo ndo unajiona kidume? Unajiona kidume? Na sitoi nafasi hii kwamba watu wakagombane, hapana. Katika kunyoosha lazima mzozo utatokea, na mwanamke hutaka yeye atawale ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapomweka sawa, mimi kwa hivyo utasikia na kutishia, mimi kama ni hivyo bora niache, maana utaratibu huu mimi siwezi. Mimi sikujua kama nitaolewa na shekhe, kumbe kama mtu wenyewe shekhe, mimi bora niache. Sasa kama hutaki shekhe, umeolewa kwa dini gani? Kama mtu hataki shekhe, kaolewa kwa dini gani? Au mwanamme anapowekwa sawa na mkewe, unasikia mimi humu sitaki mambo Mambo ya madarsi, anamkanya mkewe, sitaki mambo ya darsi, mimi hapa unieleze mambo yangu ya kawaida, sio mambo ya darsi. Sasa wewe una rafiki gani? Huyo ni rafiki mbaya. Namalizia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lam attakhidhu fulanan khalila laqad adallani ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana shaytan lil insani khadula. Kwa hakika shaitani kazi yake kuwapoteza waja tu. Atakutoa kwenye darsa mwezi wa Ramadhani kama huu, atakuweka kwenye uwanja wa mpira. Vijana wangapi sasa kila inapoingia Ramadhani ndio wanapotafuta viwanja vya mipira, wakenda wakakaa, wana rafiki sports. Hawana tena rafiki Ramadhani, hawana rafiki swala, hawana rafiki zaka, hawana rafiki mambo ya kheri, hawataki kuwa rafiki yao. Wanachanganya haki na batili, wanakaa viwanja. Angalia viwanja viko mbalimbali, viwanja viko vingi ambavyo vijana wanajaa tele, hawaondoki, wanaangalia mpira, wakati madarisi yapo, mashehe wanazungumza mambo chungu mzima ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa watu wanatafuta tena rafiki zinaa, watu wanatafuta rafiki zinaa. Vijana washaengeji, hawataki rafiki takwa. Vijana wameengeji sasa hivi, watoto vitoto vya watu, watu wanaonyeshana simu, namuona mtoto kafa kwa mie, namuona mtoto huyu, haya huyu hana maneno kwangu, umemwona mtoto huyu. Na siku hizi kuna mitindo ya rafiki mitandao na kuwaonyesha urafiki katika mitandao, kujiunga na kutafuta wachumba. Wachumba wenye mitandao watakutanda, lazima utakoma. Watu wamechagua wachumba kwenye mitandao. Eti mchumba kwa kuwa kavaa nguo kaweka stuli, halafu kaweka mguu kama hivi, msuli wote anauona. Jamaa anasema umekiona chuma hicho, halafu anatangaza anonitaka mie atanipata kwa namba hizo hizo, kwanza ntili 5,000. Ala, kijana akiona anaselebuka, papa papa papa, anarusha 10 yeye, pa chukua mtoto kama wewe 5 10, alafu anaipiga namba, ndiye we. Mwanamke anasema ndiye mie, ndiye we, nitakupata vipi? Kama ulivyofanya tutaambizana tukutane. Simu baada ya kuwa ni mawasiliano ya kheri, sasa mtu anakwambia kuikosa simu sitaweza, kuikosa simu sitaweza, simu ndiyo rafiki yangu. Wangapi wameshapotezwa na mawasiliano simu? Sasa tujue kwamba simu ni vyombo vya kheri, simu ni vyombo vya baraka. Allah ametuletea kuturahisishia, kutuneemeshea, lakini sio rafiki wa maovu. Sasa simu yako jiulize, sio ya rafiki wa maovu, ukachati time zote unachati tu, uko chacha chacha chacha, anachati tu mtu. Wengine vijana wameweka earphone, ameweka earphone, hata ukimsalimia unamwona kama ana mashetani anakuja, hajui kama kasalimiwa, lakini anatizama mdomo wa mwenziwe, pengine labda naambua mshenzi mkubwa na yeye ndio halitambui linafanya nini. Mtaingia maradhi kwa madude hayo kuyashiriki mpaka mkayafanya rafiki. Mtu analala simu iko chini ya mto, kila wakati iko wazi, ikipigwa kidogo halo halo halo, ya kila wakati halo. Kitabu cha Allah hajakitizama hata mara moja, hata aya moja kuitizama anaona tabu, anangoja Ramadhani mpaka Ramadhani, mwezi wa kusoma Qur'ani, ndio unakuta watu wamekaa wanaide kusoma Qur'ani kiuongo. Maana ni kiuongo, hata kesha hakuna hata moja la kwenye Qur'ani analolifata. Anao marafiki zake walokuwa nje ya imani anawafata. Tutafika wapi jamani? Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe na urafiki wa kweli, tuwe na urafiki wa moyoni, tupendane, tuwe na marafiki wa kikweli kweli. Wawezekana ukawa na rafiki wa kike, wawezekana ukawa na rafiki wa kiume. Njoo leo uone mageni mtu kuwa na rafiki wa kike, lakini ukamwambia mimi rafiki yangu wa kike kwa ajili ya Allah, jamaa anakuambia hujashtua, lakini ustazi hujashtua, usijidai rafiki yako, maana anaona yeye haaminiki na mwenzio anaona hivyo. Usije kuwa ushashtua halafu unaide rafiki yako. Ukisema kwa ajili ya Allah, hamtakiwi hata kugusana mikono, mnatakiwa kupeana mambo ya Allah tabaraka wa taala. Anasema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhi Anasema wanafiki wanaume na wanafiki wanawake wote wanakuwa marafiki wao kwa wao. Baadhuhum min baadh yaamuruna bil munkar, wanaamrishana mambo maovu, wayanhauna anil maarufi, na wanakatazana mambo ya kheri. Lakini angalia huku anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'dh, waumini wa kiume na waumini wa kike wanakuwa marafiki wao kwa wao, wanasaidiana. Unaweza ukamsaidia mjane kwa ajili ya Allah, lakini sio nipe nikupe, kupeana raha sana. Ushachafua. Utoe kwa ajili ya nani? Allah. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sitarajia malipo. Kakushukuru sawa, hakukushukuru basi. Wala watu watakusema watu anajidai rafiki yake, kuna urafiki gani? Mwanamke wake tu. Usishughulike. Usishughulike, malipo kwa Allah. Lakini jaalia kwamba unamfahamisha katika mambo ya kheri, ili kumpangia madarisi wanaume wanosomesha wanawake wasikae faragha. Urafiki huu usiwe faragha karibu karibu, hapana, kuwe kuna hijabu mbele yake, lazima yuko hijabu. Leo mtu ana marafiki alafu hapana hijabu, lazima yuko hijabu kwa rafiki wa kike. Rafiki wa kike lazima kuwe kuna hijabu. Unapozungumza naye pengine awe pana mtu kidogo mnastahiana naye, anajua mnazungumza nini. Mnapokutana naye mwambie simu, wakati mwingine ika loudspeaker tunapozungumza naye, hata kama mama yako yupo asikie. Sio mnaanza chochoroni lakini kwa ajili ya Allah mnaide kutia Allah, kumbe mnatia na vingine. Hilo itakuwa ni kosa. Kwa hivyo lazima tujue mazingira kinamna gani. Kuna rafiki mitaa, hiyo hatujataja. Uchague bwana mtaa kukaa, sio unajikalia tu. Uchague mtaa wa kukaa. Kuna watu wameshaharibika kwa sababu ya mitaa.
VC1 TV, ulipo tupo.